Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundisha rafiki yangu unayenisikiliza kwamba unaweza kufanya chochote na unaweza kuwa chochote na kubadili chochote hapa duniani. Safari ya maisha ya watu wengi duniani leo wanalia, wanajuta, wanateseka, wanatafuta matokeo lakini hawayapati. Ni kwa nini kila wakati unatafuta upate kila ambacho unakihangaikia haukipati? Watu wengi wanapofika hatua kwamba wamepambana, wamejituma, wamewekeza, lakini kwa kila wanachokifanya hakuna matokeo yoyote yanayoendelea. Watu wale wamekuwa ni watu wanaojuta, wanaokata tamaa, wanaochoka, wanaojiona hawafai. Leo nataka nikufundishe unawezaje urejeshe ubora wako pale ambapo ulikuwa ni mtu ambaye unaelekea pabaya. Unapoanza kudrop au unapoanza kushuka kiroho, kiuchumi, kimahusiano, kimaisha, ni mambo gani uzingatie? Cha kwanza, lazima ujue tiketi ya maisha yako na mabadiliko haiwezi ikatoka popote nje ya uwepo wa Mungu. Mungu ndo aliyekuumba, Mungu ndo aliyekuweka hapa duniani, na Mungu ndiye atakupeleka usikokujua. Kwa sababu unaweza ujione hapa duniani na unajiona kwamba una kila unachokihitaji, lakini haujui kinachoendelea nje ya pazia. Leo anza kumwamini Mungu, anza kumtegemea Mungu, anza kumtumainia Mungu, anza kutembea katika uwepo wake. Mimi nakupa uhakika mambo yataanza kubadilika. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba hatuwezi jambo lolote pasipo yeye. Leo nataka nikwambie, unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuinuka, unahitaji kuwa ni mtu ambaye umeshindikana. Yaani nikiwa na maana gani? Hakuna watu wabaya wa kuweza kukuchezea. Anza kuwa na uhusiano mzuri sana na Mungu. Sasa watu wengi huwa hatujui ni namna gani tutengeneze uhusiano mzuri sana na Mungu. Cha kwanza, anza kujifunza kusoma maandiko matakatifu. Cha pili, anza kuamini kwamba unaweza kupata matokeo pale ambapo huoni kupata matokeo.